Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika kipindi maalum, kwa maana tafakkaru fi khalqillah, watafakarini sana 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 viumbe wa Allah au namna anavyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tufakiru fillahi au fi dhati llah, na wala msikae mkamfikiria Mungu mwenyewe, kwa maana eti mkataa kumtafiti yukoje, ana mikono, ana miguu, ana macho, ana masikio. Fatahliku, mtaangamia au hamtopata majibu yaliyo sahihi katika hilo. Tunakwenda sawa? Sasa tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, tulipokuwa tukisoma hadithi za namna hii, tafakkaru fi khalqillah, kwa maana fikirieni sana katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka mtamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia viumbe wake. Tulisoma somo linaloitwa albuma, kwa maana bundi au kihuna. Kule kwetu tunaita kihuna, kule kwenu mnaitaje Aisha? Bundi hivyo hivyo, shekhe hivyo hivyo bundi eh? Haya. Sisi kule kwetu anaitwa kihuna, alafu huku anaitwa bundi na majina mengine anayo, lakini ndo huyo huyo tu, sawa. Sasa huyu bundi amekuwa anapewa sifa nyingi sana mbaya mbaya, zinaitwa asatirul awwalin, sawa. Ni kama tu porojo fulani hivi, zimekuwa kuna porojo nyingi sana kwamba kihuna ni mchawi, anaroga, anaua na mfano wa hayo. Sasa nataka leo tuone hizi habari zina ukweli kwa kiasi gani au zina uongo kwa kiasi gani. Kihuna hawezi kuua bwana, anayeua ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Tunakwenda sawa? Sasa tamtaliku albumatu khalayan wa ansijatan mutakhassisa tad'umu namta hayatiha al-layli was-siyadi. Tunakwenda sawa? Tunasema tamtaliku albumatu khalaya, Allah Subhanahu wa Ta'ala namna alivyomuumba huyu bundi. Bundi bana anazo chembe chembe, wa ansija, na anazo tishu mutakhassisatan, maalumu kabisa kwa ajili ya mdudu au ndege huyo anayeitwa bundi. Mwenyezi Mungu amemuumba ana chembe chembe, lakini kadhalika anazo tishu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia huyu mnyama au mdudu au ndege anaitwa nani? Bundi. Mutakhassisatan ni tishu na chembe chembe maalumu kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia. Lengo tunataka tafakkaru fi khalqillah, maana yake watafakarini vizuri kwa kuwafanyia uchunguzi na tafiti viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka mtauona ukuu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tad'umu namta hayati al-layli was-siyadi, yani zile chembe chembe ambazo zinazompa huyu nani bundi uwezo wa kufanya kazi zake vizuri sana nyakati za usiku, iwe ndo kama mchana, yani ule mwamba ana hatari. Tunaelewana vizuri eh? Abrazuha khalaya shabakiyati ainiya, lakini kadhalika zilizokuwa bora zaidi miongoni mwa hizo chembe chembe zilizo katika mwili wa bundi kuna khalaya shabakia ainiya. Lakini kadhalika kwa hali hiyo ana uwezo wa kutambua mitikisiko Inayopatikana fi dhalami damis, hata akiwa katika sehemu yenye giza nene, yani ana uwezo wa kuona kinachoendelea. Bundi Allah amemjalia katika hali za namna hiyo. Allah, Bwana Mtume anasema tafakkaru fi khalqillah wala tufakiru fi dhati llah, yani tafakarini sana viumbe wa Allah au tafakarini sana aina ya maumbile anayoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na msikae mkamtafakari Mungu mwenyewe. Mkikatafakari Mungu mwenyewe mnatokea kwenye ushirikina, ndio mnatokea kwenye Mungu ana mikono, ana miguu, ana macho, ana masikio, yani imebakia kula tu. Yani sasa hivi kuna akida hiyo ipo mzee, yani Mungu kabakia kula tu ndo kakosa, na siku sio nyingi mtasikia anakulaga. Ni hatari sana, tena hatari kubwa kabisa eh? Watahtawi ala adadin hailati min alasabi, na huyu bundi Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia ana idadi kubwa mno ya nini? Rod cells, ambao seli hizi zinazo almasulati an idraki dhawi wadhalam, ambazo ni maalum kabisa kwa ajili ya kufanyaje, ya kupokea mwangaza, lakini kadhalika hata kama atakuwa katika giza nene, mwamba ana uwezo wa kuona kama anavyoona mchana katika hali za namna hiyo. Ndio bundi ujue. Mtume anasema tafakkaru wala tufakiru. Sah. Mtume anasema tafakarini katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu, na wala msikae mkatafakari dhati ya Mungu mwenyewe katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Wa hiya aktharu tatawura min khalaya ru'yati almulawwana, nazo hizi cells ambayo ni rod cells alizokuwa nazo huyu ndege ambaye anaitwa bundi zina utendaji mkubwa mno tena ulio imara zaidi kuliko utendaji wa hizi sel ambazo zinazotengeneza mifumo ya rangi, sawa, ambazo zinaitwa al-makharit, ambazo hizi zinapatikana kwa mwanadamu. Mwanadamu wewe unazo sel ambazo kazi yake zinapokea rangi, na hizi zimegawanywa, kuna nyekundu, kuna rangi ya kijani na kuna rangi ya bluu. Hizi ndo ziko hivyo hizo sel zako, ambazo hizi zinafanya kazi ya kuchukua nini? Rangi. Sasa yeye huyu mnyama huyu bundi, yeye ana nini? Ana zile zinaitwa rod cells, ambayo kazi yake ni kuona katika nyakati zile za giza. Kwenye nuru hafifu yeye ndo anaona sana katika hali za namna hiyo. Sasa wewe ukiwa na nuru hafifu na ndio unapotea kabisa kuona kwako, lakini yeye kwenye nuru hafifu ndo anaona zaidi kuliko ilivyo katika nuru kali katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Haya, lakini kadhalika adharatil abhath, tafiti zimebaini nini? Ujuda aliyatin jininia, kwamba katika macho ya huyu ndege ambaye anaitwa bundi kuna DNA au hamdhu nawawi, kwa maana asili ya zile seli zinatengeneza mifumo ya kemikali yenye asili ya nyukilia katika macho yake. Kwa hiyo inambusti kuzidi kuona vizuri. Mnyama ana nyukilia huyu katika macho eh? Sawa. Kwa hali hiyo sasa, takathafa alhamdu annawawi, hali hii sasa inapelekea zile hamdu nawawi, kwa maana zile asidi zenye asili ya nyukilia fi khalaya shabakia, katika zile chembe chembe. Kwa nini? Litamal kaadasatin mawjudatin lidau, ili ifanye kama vile adasa, kwa maana kama jinsi ambavyo unavyoiona adasa. Adasa maana kama unavyoona ile kamera namna inavyofanya, yani lenzi ile ya kamera namna jinsi ambavyo inavyofanya, inafanyaje kwa ajili ya kudhihirisha, kupokea na kudhihirisha ule mwangaza ulio ukamata au yani kuudhibiti ule mwangaza katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Nadharan lishakli aini albumma, kama haitoshi ya kwamba linatazama mfumo wa aina ya jicho la bundi. Unajua jicho la bundi sio duara, sio kurawia tu shakli, yani umbile lake sio la duara kama lilivyo umbile la jicho la mwanadamu. Unajua jicho lake ni qam'iyatu shakli, yani umbile lake ni robo, yani ni nusu duara, ndo alivyo bundi. Bundi jicho lake sio la duara, ni qam'iyya. Tunakwenda sawa? Aya al-ambubai, lakini kadhalika katika haya macho ya bundi kuna al-ambubai, mabomba mawili.
Wewe unazo nani zile nini tunaita mishipa. Sasa yeye ana mabomba mawili. Hayo mabomba taamalu shabakiyatu fi juz'il khalfi lilain, yanafanya kazi hasa katika sehemu ya nyuma ya macho ya huyu bundi, ala tajmii dhawi liziyadati wuduhi asura wa takbiriha. Sababu ya msingi ya kuwa na haya mabomba mawili, sababu yake kwa ajili ya kukusanya mwangaza, lakini kadhalika na kuzidisha kuona kwa ufasaha, tena wa takbiriha, na kuikuza ile picha ya kile anachokiona. Ndio maana anaona vizuri kabisa mzee huyu. Yaani huyu bundi ana uwezo wa kuona wewe ukubwa wako mara mbili zaidi ili akuone vizuri, yani ndio jinsi alivyo yule mnyama huyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo haya ni maumbile ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amemuumba nani? Bundi. Tafakkaru fi khalqillah, fikirieni sana katika uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tufakiru fi dhati llah, lakini wala msifikirie sana katika dhati ya Mungu. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Haya, walitajannubi hajba dhawi ta'tamidu shabakiyatu aini albumati ala udhwin khas yusamma albiktin litazwidiha biloksijina wataghdhiya. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika jicho la bundi hajaliwekea mishipa ya damu. Jicho la bundi halina mishipa ya damu. Tunaelewana vizuri? Kwa nini? Kwa sababu Allah kama angeliwekea mishipa ya damu kungekuwa na shida katika uoni. Kwa hali hiyo sasa Allah akamjaalia bundi ana kiungo maalum kabisa ambayo kinaitwa pectin, albictin, eh? Yani pectin. Hii pektini kazi yake ni nini? Litazwidiha bil oksijena wa taghdhiya. Sasa yani kiungo hiki kazi yake ni kulipelekea jicho la bundi nini? Oxygen na lishe. We jicho lako si linatakiwa lipatikane oxygen na lishe pia, ambapo lishe ya katika jicho lako inapatikana kupitia damu, machozi. Yale machozi unayoyaona ndio yana lishe ya jicho, ndio yanalisha jicho lako likawa hivyo unavyoliona. Tunakwenda sawa? Na kuna protini mle katika machozi ujue, ndio maana jicho lako linakuwa salama, linakuwa vizuri. Sasa jicho likiwa halizalishi machozi, we mzee umekwisha. Ndio mtu anaitwa ana jicho kavu, matokeo yake anakuwa kipofu na haoni tena, na habari yake imeishia hapo. Sasa mnyama bundi yeye ana pektini ambayo kazi yake hii pektini nini? Litazwidiha bil oksijena, kwa ajili ya kutengeneza oxygen katika jicho lake, wa taghdhia, na kutengeneza lishe katika jicho la huyu mnyama anaitwa bundi au kihuna. Tunakwenda sawa? Sawa. Tatamayazu idhamu albuma, lakini kadhalika mifupa ya bundi nayo yani imefahamika na kutambulika kwa mujibu wa tafiti, bikhifati alwazni, ni mifupa mepesi mno. Yani bundi hana mifupa mizito, mifupa yake ni mepesi sana, na Mwenyezi Mungu amemuumba hivyo kwa sababu maalum. Tunaelewana vizuri eh? Tena walquwa, lakini pamoja kwamba mifupa yake ni mepesi sana, lakini ni migumu, ina nguvu yani mifupa yake. Sio laini tunaweza kufanya tu hivi ukakata, yuko hivyo. Lakini walquswa, lakini kadhalika ni mifupa ambayo bila shaka unaweza ukaufanya ti ukaukunja, ukiuachia unanyooka. Yuko hivyo bundi namna alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, haithu tushakil, kiasi ambacho inafahamika na kutambulika ya kwamba mwili wote wa bundi mifupa ni 7% au 9% tu ndio mifupa. Yani mifupa yake ni asilimia ngapi? 7 mpaka 9 basi ndio asilimia ya uzito wa mifupa inayopatikana katika mwili wote wa nani? Wa bundi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini wahiya musammamatu litayran, nayo hiyo mifupa Mwenyezi Mungu ameiandaa maalum ili apate wepesi nyakati za kuruka, akiwa anaruka, wasaidi alfarais, na wakati anapokwenda kuwinda kiindwa chake. Bundi akiruka usikii sauti, yani wewe utashtuka kaishafika hapo alipotakiwa kufika, na ndio maana viwindwa vyake anakamata kwa ustadi mkubwa, hana haraka. Alafu bundi ni katika ndege wenye hekima na wenye utulivu. Bundi huwa anatulia, huwa hana papara, yuko hivyo.
Labda ule utulivu wake na kupenda kukaa sehemu pa utulivu, labda ndo akaitwa mchawi, labda inawezekana akaitwa hivyo kwa sababu anapenda sana utulivu na anapenda sehemu iliyotulia. Utamkuta kimya, katulia zake, hataki maneno na mtu. Hataki maneno. Anachopata kinamtosha. Kwa hiyo Saidi al-Faraisi sawa, analinda vile viindo vyake. Lakini tamtaliku albuma, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia huyu bundi kana si yani 14 fiqra unuqiya. Huyu bundi ana yani zile pingili za shingo lake zipo pingili 14. Mungu amemuumba katika hali ya namna hiyo. Pingili za shingo lake zipo 10 na ngapi? We mwanadamu unazo 7 tu, yeye ana 14, maanake mara mbili kuliko wewe. Sasa wewe kwa kuwa unazo 7 ukigeuka hivi unageuka namba C. Tunakwenda sawa? Yeah. Yaani ukigeuka kushoto unaipata C, ukigeuka kulia unaipata C. Tunaelewana vizuri eh? We mwanadamu uko hivyo, lakini yeye bundi hayuko hivyo, kiasi ambacho sasa hizi kwa kuwa hizi yani fiqra, kwa maana hizi pingili za shingo lake zipo 14, mimma yatihu lahu dawranu arrasi, kiasi ambacho ana uwezo wa kuzungusha kichwa chake bundi takriban digrii 270. Yani ana uwezo wa kuzunguka kichwa mpaka ikafika mgongoni mwake huko, akaangalia vilivyokuwa huko nyuma yake kwa kuzungusha kichwa. Tunaelewana vizuri eh? Kwa sababu anazungusha kichwa kwa digrii ngapi? 270. Tunakwenda sawa? Huyo ndio bundi. Allah anasema tafakkaru fi khalqillah. Mtume huyo anasema tafakkaru fi khalqi la, fikirieni sana katika maumbaji ya nani? Ya Allah. Wala tufakiru fi dhati llah, lakini msikae mkaanza kufikiria dhati ya Mungu, mtakuwa wahuni na mtaleta akida za uhuni, mtakahisi kwamba ndio Mungu yuko hivyo na mtampa sifa ya mtu Mungu mkianza kufikiria dhati yake. Tunaelewana vizuri eh? Aya, lakini kadhalika uyunuha alqam'iyya, na macho yake yapo katika umbile la qam'i, umbile la nusu duara, sawa. Tena muthabbatatun bi'idhamin, yani macho ya bundi yamewekwa vizuri, yamefungwa katika mifupa. Bundi azungushi hivi jicho, ndio maana unaona anazungusha shingo. Wewe mwanadamu si unaweza kaangalia hivi, ukazungusha jicho ukapeleka kushoto kulia, yeye bundi hana hiyo. Bundi akitaka ananyosha, anazungusha shingo zima zima. Tunaelewana vizuri eh? Kwa nini? Kwa sababu muthabbatatun bi'idhamin qawiyatin, yani macho yake yamefungwa katika mifupa, tena mifupa migumu kabisa imefungwa hapo. La tasmahu bitahrikiha dakhila almahjar, hawezi kutikisa macho ndani ya mahjari, ndani ya pale alipowekwa. Yasi yanaitwa mahjar, yani haya mashimo matundu ya macho yanaitwa mahjar. Sasa wewe unaona nani Sabra pale kalipeleka jicho kulia kalirudisha kushoto. Mahjari pale anafanya kazi, lakini kwa bundi haiko hivyo. Pale pale alipokaa macho ndo hivyo hivyo yani. Sasa shingo ndo linafanya kazi sasa ya kugeuka kushoto, kulia, mbele, nyuma, chini, juu, kwa zile digrii ambazo yeye anazo, ambazo ni 200 na ngapi na 70 katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lidha taudu biharakati rasi almaruna, hali hii sasa inapelekea kule kutikisa kichwa chake ndio kunamfanya kuwa na wepesi wa kuona zile itijahi zote, pande zote ambazo yeye anataka kuona katika hali za namna hii. Lakini katika mazingira kama haya Allah subhanahu wa ta'ala amemsanih, amempa huyu bundi uwezo wa shamu, wa kunusa. Bundi ana uwezo wa kunusa baadhi ya seli ambazo zinazokaribia kufa. Ndio maana watu huwa wanasema ukimwona bundi analia pale karibu na nyumbani, anaona kweli. Kwa hiyo kule kukaa katika maeneo yale anawasikitikia wale watu, ameshanusa ile harufu ya nini, seli ambazo zinazoelekea kufa. Ndio watu wanasema huyu mchawi bundi. Sio uchawi, sio uchawi, ni namna tu jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba, anaweza hivyo. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo msimhukumu bundi, msimpe majina mabaya bundi.
Ingawa kuna baadhi ya mambo yanaweza akafanyika kupitia bundi. Mfano, bundi anapokufa mara nyingi sana anakufa jicho moja liko hivi na jicho lingine anakuwa kafumba. Sasa taaluma hapo zinakuja. Kama wewe una taaluma ya kujua jicho lilo alokufa hali ya kuwa limefumba, una uwezo wa kufanya mambo mengi sana. Yani unaweza ukawa mukhtafi inda annas, ukafanya mambo ukawa watu hawakuoni. Unaweza ukaja hapa watu wasikuone, ukafanya yako ukaondoka zako. Umeona? Lakini kadhalika lile ambalo linaloona inawezekana ukawa unaona sana mpaka wachawi, mashetani nini ukawa unawaona. Na ukitaka kulijua labda umekuta kafa lakini hujajua sana ni jicho gani, chukua maji, weka yale macho mawili, ile ambalo litakalopanda juu katika yale macho mawili ndilo ambalo alokufa linaona, na lile ambalo litakalokaa chini ndio kafa hali ya kuwa haya. Mambo yanakwenda kitafiti ujue. Fanya utaratibu huo utaona. Sasa kuna taratibu zikifanywa pale majambo yanakuwa mazito mno. Kwa inshallah, kwa ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad anatuambia tafakkaru, tafakkaru, fikirieni, tafitini, kiungo baada ya kiungo, si ndio maana yake? Sawa? Tafakkaru maana yake nyinyi mmesoma sarfa, mnajua wazni wa kitendo. Tafakkaru, aslul kalima fakara, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi alkafu litakthiri watanwi'i baina fa'il kalimati wa aini alkalima fasara fakakara. Thumma uskinati kafu alula faudghimati kafu fil kafi fasara fakkara yufakkiru tafkiran. Thumma zida fi awali atta'u litakallufi fasara tafakkara yatafakkaru tafakkuran. Maana kifikirieni kiungo baada ya kiungo, hatua baada ya hatua, mazingira baada ya mazingira, yani hivyo, yani inatakiwa yani mchunguze kila kitu kwa mujibu wa namna alivyosema Bwana Mtume Muhammad katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu hawajishughulishi na ibada hii, hawajishughulishi na suala la kufanya tafiti, alafu ni mabingwa wa kupinga tafiti za watu. Huu ni wazimu. Yaani wewe huna tafiti yoyote unayofanya, lakini wewe ndo mtu namba moja kukanusha tafiti walizofanya watu. Wewe ni mwehu. Huo ndo usahihi wa mambo. Wewe sio uliofanya tafiti. Aliofanya tafiti anakuambia jamani, tumefanya tafiti katika jambo fulani, tumegundua hiki. Unasema uongo. Haya, wewe uliofanya sasa ukweli ni nini? Hana anachojua. Ila yeye neno lake dogo tu la kudhoofu ule utafiti wote uliofanywa, uongo tu, uongo. Kama ingekuwa kweli angefanya Mtume Muhammad. Usiwazimu, yani hiki ni kichaa kabisa. Ingekuwa kweli angefanya Bwana Mtume Muhammad, tungeona sahaba amefanya. Mtume ni mtu mwenye maarifa makubwa, anakuwekea alama. Alafu zile alama sasa wewe ndio inatakiwa ufanye kazi kuingia katika maalumati na ilmu. Sasa ukitazama itafakaru fi khalqillah, wewe huoni kama kuna alama za wewe kuingia katika kufanya tafiti katika viumbe vya Mwenyezi Mungu? Huoni hizo alama? Kama huzioni hizo alama, basi wewe ndio mmoja akajisemea zake, ukiona samaki, yani ukiona chambo kimemla samaki, basi inatakiwa na kazi ya uvuvi yenyewe uache kabisa. Chambo ambacho inatakiwa ndio kimvue samaki, alafu chambo chenyewe ndio kinamla samaki mwenyewe. Wewe hapo unafikiri unatakiwa ufanyeje? Zote ukiona tu mende kaangusha kabati, rudi tena VETA. Una tatizo katika ufundi wako. Mende anaangusha kabati, rudi VETA mzee. Ujue una shida kwenye huo ufundi wako. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Jamani, tujitahidini sana kuwa ni watu wa tafiti za aina mbalimbali, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anasema hivyo, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayati liulil albab. Angalia Mungu anasema liulil albab. Alabu ni akili ya utafiti wa mambo. Labu sio akili ya kuvalia nguo tu ukajua hapa mkanda nje hapa nimependeza kweli. Sio akili hiyo. Akili hiyo hata wale ambao hawana akili kabisa wanazo. Mnyiye mshamuona nani anatoka nje hajavaa? Tena ananyosha kabisa yani, lakini ukienda darasani anatoka zero kabisa. Lakini ananyosha nguo akipendeza pale, akitembea unasema mashallah mtu ndo huyu. Kumbe umu.
Mpe somo lolote hana anachojua. Hiyo ndio inaitwa akili. Umenielewa? Kuna kitu kinachoitwa akili. Akili maana yake ni kitu kidogo sana. Yaani hata kujua hili. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema atamuruna nasa bilbirri watansauna anfusakum wa antum tatiluna alkitaba afala taqil. Maana hata akili ndogo hii hamna kweli. Ndio maana ikatumika neno aqilun, afala taqilu, kwa sababu yani akili ni kitu ambacho unazaliwa nacho tu. Tunaelewana vizuri? Yani kwa neno akili, lakini labu inakuhitaji utulie kwa muda mrefu. Kaa darasani, kaa na wanaojua wakupe njia, pita katika zile. Tena wewe unawezekana ukapewa njia alafu ukawa mzuri zaidi kuliko hata yule aliyokupa njia, ukaenda mbali zaidi kuliko hata kule ambapo ulipopewa njia. Sasa wewe tafiti huna, waliofanya tafiti unawaita hawajui kitu. Sasa wewe ni mtu wa namna gani? Hebu tubadilikeni jamani. Mimi sipendi sana watu tuwe waumini wa kusoma hadithi hivi. Tafakkaru fi khalqillah, unatafsiriwa. Wafikirieni viumbe wa Allah au fikirieni uumbaji wa Allah. Wala tufakiru fillah au fi dhati llah, wala usifikirie dhati ya Mwenyezi Mungu eti imekwisha. Zaidi hapo taambiwa rawahu fulani, ndio elimu yenyewe hiyo. Baada ya rawahu fulani tunataka sanadi ya hii hadithi ilitoka kwa fulani ikaja kwa fulani ikaja kwa fulani ikaja kwa fulani. Hii katika kwa mujibu wa ilmu ya mustalah, hii hadithi tunaita mursal, au hii hadithi tunaita muanani, au hii hadithi tunaita muannani, au hii hadithi tunaita kadha, kwa mujibu wa namna ilivyokuja hii hadithi yenyewe. Eti ndio ilmu kubwa, watu wanaishia hapo. Sisemi kwamba ilmu haifai, asije akanukuu mtu vibaya, maana dunia ndio ilipo sasa hivi. Sasa hivi imefikia wakati maneno yako wewe mwenyewe inatakiwa uyawekee na wakili kwa kuyalinda yale maneno. Ni hatari ujue. Yaani maneno nitasema mimi, alafu atanifuata mtu akaniuliza, bana, yeye maneno ulisema ulikusudia nini? Nitamwambia nilichokusudia. Bado yeye atanipinga mimi nilosema na nilichokusudia mimi, anaweka ya kwake yeye kuwa ndio yalikuwa ya kwangu mimi. Si matatizo? Ndio dunia sasa tuliokuwa nayo. Maneno nitasema mimi, badala mtu kuniambia bana, pale ulikusudia nini? Nikamwambia nilichokusudia, hataki. Anachukua ya kwake yeye, sasa ndio anaanza kunihukumia mimi kwa ya kwake yeye, wakati maneno nimesema mimi na mimi ndo namwambia nilichokusudia, bado yeye hataki. Sasa Mungu anasema atamuruna nasa bil nini? Anasema inna fi khalqi samawati wal ard, mwisho anasema la ayati liulil, watu wenye akili ya utafiti wa mambo. Aya, watu hao ni watu gani? Alladhina yadhkuruna Allaha karun. Neno hili hili tafakkaru pale wanasema wayatafakkaruna tena fi nini? Fi khalqi samawati, katika uumbaji. Sasa tunafikiria nini? Na si mbingu ndio tunaona hizo hapo na ardhi hapo, tunafikiria nini? Ni kutaya, maana yake ni kutafiti. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivyo. Leo watu hawafanyi tafiti yoyote, lakini mabingwa kukosoa na kupinga tafiti za watu waliofanya. Huu ni wazimu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atupe nuru. Inshallah atujalie na Ramadhani yetu hii iwe makubul kwetu. Allah atufungulie pia milango ya riziki, milango ya kheri, milango ya neema na milango ya ufahamu kwa huruma na utukufu wake Allah. Na mwisho kabisa tuseme ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu. Ya Allah, haya tunayofanya ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa huruma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.